Breaking Family Limitations, kuvunja vizuizi vya kifamilia. Mungu alitaka mwanadamu akuwe huru, lakini kwa sababu ya dhambi watu wakajiletea mambo mengi. Dhambi ni chanzo kikubwa cha matatizo ya wanadamu, na tulikuwa tunaona siku ya leo ama tunaangalia na tuone dalili za kuonyesha ya kwamba familia yako imekombolewa. Kuna mambo mengine unahitaji kuzungumza na mzazi wako wakati ambapo unaona kuna mambo hayaendi vile unatarajia. Sasa kuna mambo ambayo unatakiwa ujue. Biblia inasema utajua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Kitabu cha John chapter 8 verse 32. Thou shalt know the truth and the truth shall make you free. Baada ya kumjua Kristo, baada ya kuokoka, you need to pray with facts, with understanding, or with knowledge. Unatakiwa maombi yale unaomba na kutumikia Mungu na kufanya mambo yote unafanya uyafanye kwa kuelewa. Ndio unaona Yesu anaongea, Biblia inasema Yesu akaongea na Wayahudi waliyemwamini na akawaambia, mkiendelea katika neno langu mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sasa wakati ambapo mtu anapookoka, you have a responsibility to study the word of God, to attend fellowships, to be in the house of God. Because in the house of God is a pillar of truth. Ni mahali ambapo unafundishwa ukweli. I also understand ya kwamba kuna vitu vingi ambapo makanisa yamefeili watu kwa kuwazungumzia vitu pia ambazo hazijengi imani yao. Lakini ni kweli, ni kumaanisha kwamba pia unaweza ukafundishwa ukweli ambao unatokana na neno la Mungu na ukajipata ya kwamba umefunguliwa. Nimesema mara nyingi, wakati ambapo ninaokoka as a young believer in Christ, we were not going to church for prayers. We were going to church to know God. Hatukuenda kanisani kuombewa na kupeleka matatizo yetu. Tulienda kanisani ili kuweza kumjua Mungu. Biblia inasema mjue Mungu sana nawe utakuwa na amani. Kuna mambo ambayo hayatakuja kwako kwa sababu ya kuwekelewa mkono. There is a peace of God that surpasses human understanding that cannot come upon you or in your heart just because the hands of a preacher has been laid upon you. Hiyo mikono unawekelewa, kuna mambo fulani ya kuombewa kwa kuwekelewa mikono, lakini kuna amani ambao unaipata kwa kuweza kumjua Mungu. Mjue Mungu sana nawe utakuwa na amani. Mjue Mungu sana nawe utakuwa na amani. And that one helped us even in the times of difficulties, in the times of storms, we could not leave God. Hatungeweza kumwacha Mungu. Maana kuna kipindi ambacho unamjua Mungu, unapata ya kwamba haujaona kitu kizuri nje ya Mungu. Yaani siku moja watu wanamuacha Yesu kwenye kitabu cha John chapter 6. Na Biblia inasema Yesu aliwafundisha watu, wakasema mafundisho hayo ni magumu, hakuna mtu anaweza yafuatia. Na Biblia inasema kutoka siku hiyo wakakasirika na wakamuacha Yesu na hawakutembea naye tena. Na Yesu akageukia mitume wake wale 12 akawauliza, je, hata nyinyi mwataka kuondoka? Petro akasimama akamuuliza Yesu, Bwana, tuende wapi nje yako? Maana ndani yako ndipo palipo na mkate wa uzima. Bwana asifiwe sana. So kuna kipindi unamjuanga Mungu, unapata hata matatizo yanapokuja, you don't care. Hata usikii kama kuna kitu unapoteza, wewe unaendelea kukaa ndani ya Mungu because unajua kila baraka imefichwa ndani yake, na yeye anaweza akabadilisha maisha yako kwa dakika moja. Maandiko yanasema kufumba na kufumbua tutabadilishwa tufanane na yeye. So God can change your life in a twinkling of an eye. Kwa kufumba na kufumbua macho yako ukaona mambo yako yamebadilika. That is why unasikianga watumishi wengine wa Mungu anasema akiangalia kule Mungu amemtoa na umbali ambapo amemleta, sometimes you sit down and you begin to weep, unalia machozi kwa sababu ya mahali Mungu amekufikisha. You look at your life, where you are coming from, how difficult things were, how things were going from worse to worse, and then God all of a sudden he rescues you. Maana Mungu anawainua wale watu wanamtegemea. Sema amen. Yes. So we are not here just to follow God religiously. Hatutamfuata Mungu kidini. Hapana. Tutamfuata Mungu kwa kuelewa. Because when you understand and you serve God through understanding, things becomes easy and things cannot be difficult again. Kuna mahali shetani anafikanga anakuangalia anaona wacha niachane na huyu mtu amenichokesha. Because anaacha amekupiga knockout, anapata umeamka. Kuna kitu wanaita the power of resilience. Resilience ni kuamka tena, kupokea nguvu mpya, kusimama tena baada ya kuvunjwa moyo, baada ya kupigwa umeanguka chini. Yaani resilience kwa lugha rahisi, ukienda kwa godoro yako unailalianga usiku mzima 8 straight hours, imebondeka, lakini ukiamka by the time uenda kujisaidia saa 9 usiku na urudi, unapata imerudi tena, hakuna shimo. Bwana asifiwe sana. Imeinuka tena, unakuja unailalia tena another 4 straight hours. Ukiamka tena, ukienda kunywa chai, by the time unakuja kujitayarisha, unapata imerudi tena, imekuwa sawa tena. So the power of resilience. Wakati shetani anakuambia ya kwamba you have lost all and there is no hope for you, unaangalia hivi, unamwambia shetani, liwe liwalo, I still have God on my side. And the same God anasema nitakurejeshea miaka yako yote iliyeliwa na nzige, nitakufanya ukunywe na ukule na kushiba na kujenga nyumba mzuri. Sema amen. Mungu akubariki katika jina la Yesu. So total freedom begins with one man's obedience. Wakati wote ambapo Mungu anaona kuna kifungo katika familia, huwa Mungu anachochea imani ya mtu mmoja. Anachagua mtu mmoja ambaye ndiye ataleta ukombozi. Romans chapter 5 verses 12. Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. For until the law, sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law. Nevertheless, death reigned from Adam to Moses, even over them that had not sinned after the similitude of Adam's transgression, who is a figure of him that was to come. But not as this offense, so also is a free gift. For if through the offense of one many be dead, much more the grace of God and the gift by grace, which is by one man, Jesus Christ, hath abounded unto many. And not as it was by one that sinned, so is the gift, for the judgment was by one to condemnation, but the free gift is of many offenses unto justification. For if by one man's offense death reigned by one, much more they which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one Jesus Christ. Number 19. For as by one man's disobedience many were made sinners, so by the obedience of one shall many be made righteousness. Kwa kutotii Mungu kwa mtu mmoja, wengi walifungwa, wengi walipata kifungo. And that is why nimesema ya kwamba every time God wants to deliver a nation, he raises one person. When God wants to deliver a family, he also raises one person. Anasema, nalimtafuta mtu mmoja katika familia ili aweze kusimama katika pengo nisiweze kuharibu boma. Lakini mtu yule hakupatikana, hivyo boma ikabomoka. So siku zote wakati Mungu anataka kufungua wanadamu, anainuanga mtu. Akiona nyumba yenu iko na matatizo, anainua wewe, anakupatia upako, anakupatia mzigo, anaweka ule mzigo katika moyo wako ili upate kusimama katika pengo na kukomboa nyumba yenu. Wakati Mungu aliona wana wa Israeli wanaonewa, Biblia inasema aliongea na Musa through a burning bush. Akakuja pale na akazungumza na Musa, akamwambia, kutoka leo ninataka nikutume ili ukapate kutoa wana wa Israeli katika utumwa, na kwa hivyo ondoka. Musa akasema, sasa naenda namna gani? Na mimi ni kigugumizi, sijui kuongea. Mungu akamwambia, nitakufanya kuwa Mungu juu ya Farao, na Aaron atakuwa nabii. In other words, he will interpret your words, because ndugu yako Aaron anakuelewa, anaelewa jinsi unavyosema, hata kama una kigugumizi. And then Musa anapoenda kusimama mbele ya Farao, anamwambia, thus says the Lord, let my people go that they may serve me. You see, all through the plan of God is that we may serve him. Hiyo ndio mpango wa Mungu, ya kwamba tutamtumikia yeye, ya kwamba tutamwabudu yeye, ya kwamba tutafanya kazi ya Mungu. Na ndio nimesema ya kwamba nilipokuwa ni mchanga katika imani, mimi mwanzo sikuokoka kwa sababu ya mashida. Niliokoka kwa sababu injili ya Kristo imeniingia, na nikaokoka na nikaenda kanisani. Si kwenda kutafuta muujiza, lakini nilienda kutafuta yeye ambaye ni mtenda miujiza. I went to seek God. I went to know God. So nilipoenda kanisani, nikaenda nikaanza kufundishwa. Nikaingia kwa darasa, nikafundishwa the new believers class. I got baptized, and I was not thinking about my problems. And then within a very short time, yani baada ya muda kidogo, maana niliokoka nikiwa naishi Kibera, nikajipata ninasimama kwa mitaa ya Kibera. Siku hizo hakukuwa na speaker. Nasimama kwa mitaa ya Kibera na ninahubiri. Wakati huo nakumbuka nikienda kuhubiri, Unaenda kiatu imetoboka, kiatu inaenda ikisalimia watu na kuchekesha watu, kiatu imepasuka, imetokana mbele, lakini kuna matope na naenda namna hii, naenda nasimama nawaambia Yesu anawapenda, Yesu anataka mumrudie. Bwana asifiwe sana. Na watu wanasikiza injili. Wale wandugu walikuwa kwa hiyo kanisa, wale ambao ni wa zamani zamani, wakasema sasa kama mtu ikimbele mbele kamekuja tu kwa hii kanisa, kameokoka juzi, sasa kanashinda kakihubiri hapa. Wananiona, wanapitia nyuma ya vibanda, wanapita, wanajificha, hataki kujiidentify na mimi. So nahubiri mapema, alafu naenda kwa ibada ya vijana, naenda ibada ya youth, naenda nasikiza injili, baadaye naingia first service, naingia second service, and I'm there. Nikaonekana mjinga kanisani. But one time God helped me. Kuna watu waliokoka wengi, kuna watu walifunguliwa kupitia hiyo. Lakini nilikuwa na mzigo pia. Mungu akaweka mzigo kwa moyo wangu kwa sababu ya nyumba yetu. I had my brother, nilikuwa na ndugu yangu ambao alikuwa wazimu, ambao ndio mkubwa kwetu kabisa. Kazi yake asubuhi akiamka alikuwa anaenda anajitupa kwa mto, na ile mto iko na mamba, iko na kiboko. Mungu alimsave, hakukuliwa, na baadaye akapona. Until today Mungu amembariki na watoto mpaka sasa ana wajukuu. Sema amen. Sema amen. Number 2, mwenye anamfuata naye maisha yake yakaharibika, yakawa yameharibika. Akawa mtu wa kushikwa, akawa mtu wa kushikwa kila wakati. Unajua unaweza tupiwa roho ya pingu, roho ya kushikwa kila wakati. Sasa naye akawa, wakati alimaliza form 4, jamaa akaenda akachukuliwa kwa jeshi, na akawa alikuwa na kakidonda hapa, wakampatia dawa, wakasema enda ujipake. Baada ya hiyo alipoenda nyumbani akaenda akasema mimi siwezi rudi hapo, sasa hiyo narudi hapo, hiyo ni ujinga kukuwa askari. Akaacha. Akawa barua ile imekuja pia ya kwenda university, pia akakataa. Akawa sasa akaanza kukua mtu wa kurokota makaratasi na kuuzia watu. Unaona hizi mavitu au wale watu wa kubeba magunia, wanaweka magunia hapo, wanaweka gunia, anachukua makaratasi ile imekatika katika anaweka, baadaye bado anasunda vitu za watu, anashikwa. Wewe mtu alikuwa akue karau na amechaguliwa, akapewa miezi miwili anjipake hiyo dawa na harudi, na ako na calling letter, akakataa. Barua ile imekuja ya university asomee education, akasema mimi siwezi kula chokaa. Sasa hiyo ni kazi gani? Sasa hiyo ya kusomesha watu unakula chokaa. Sasa akakuwa kuwa mtu. Wewe huwezi kuona kama hiyo ni madhabahu ya shetani. Bwana asifiwe sana. So mimi nikawa katika moyo wangu nikabeba ule mzigo, and I went before God. I began to challenge those demonic altars. Nikaanza kupambana nazo, nikaanza kupambana nazo. Mimi nakwambia tangu the last time alipotoka hiyo miaka ya 2000 kwa jela, hajaika nyanga tena. Nilichallenge hiyo madhabahu. Sema amen. Number 2, yule mwingine akapona. Sasa ndio the pillar of the family. So what am I saying? Siku zote Mungu akiona kuna shida, ainuangi watu wengi, anaekanga mzigo kwa mtu mmoja. Na huyo mtu mmoja naye Mungu anamtumia, anampatia mzigo sawasawa kwa kuweza kukomboa wale wengine. So nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, ninaomba tu katika jina la Yesu, komboa nyumba yetu, komboa nyumba yetu. Nikamlilia Mungu, na nakumbukanga wakati mmoja nikamwambia, anza mahali niko kuteremka, kuteremka kwanza, ubariki hawa, alafu kutoka pale ubariki wale wako juu yangu. And God honored that. Mungu aliheshimu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale Mimi na wale wako nyuma yangu, hakuna mmoja hana gari yake, hakuna mtu boma yake haiko, hakuna mtu pia hana mabiashara. Yaani unaangalia unaona ya kwamba God is so faithful. Na maombi yale ambayo unaomba mpendwa, yanafaa kuwa specific na ukuwe na target katika roho yako, na uwe na imani ya kwamba unaongea na Mungu mwenye ana masikio na ana macho, anasikia, anaona na ana uwezo wa kunyosha mkono wake na kuleta ukombozi. Bwana asifiwe. So wakati ambapo naongea kuhusu haya, nasema ya kwamba ukombozi unaanza na mtu mmoja. Ukiona familia yoyote imefungwa, pala kuanga na mtu mmoja alifungua mlango kwa mapepo. Na ukiona boma yoyote imekombolewa, ukiona boma yoyote imekombolewa, huwa kuna mtu mmoja aliamua kufunga malango ya kuzimu na kufungulia Mungu nafasi ili apate kuweza kuinua madhabahu yake katika boma yenu. Praise the Lord. So siku zote utaona kuna ukombozi, lazima pana mtu ambaye Mungu atamtumia kama chombo. Na ukiona kuna kifungo, kuna mtu alikubali shetani amtumie kama chombo. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akutumie kama chombo cha kukomboa nyumba yenu. Sema amen. Sema Yesu, nifungue na unipatie nguvu ya kukomboa wengine kwa jina la Yesu. So baada ya kuokoka, Mungu kupatia anointing. Yesu anaambia Petro, shetani amekutafuta akusiage kama ngano, lakini nimekuombea utakapoponyoka komboa ndugu zako. That is your mission. That is your mission. In that home, Mungu hajakukomboa usikie tu vizuri wewe na mume wako, wewe na mke wako na watoto wako na mali yako. Hapana, you are on a mission. You are a missionary. You are a missionary planted by God in that your father's house, in that your mother's house, to be the deliverer of your family. Si upokee upako wa kukomboa nyumba yenu. Si upokee upako wa kukomboa nyumba yenu. Praise the Lord. So wakati Mungu amekukomboa, anakupatianga desire. Kitu ya kwanza anakupatianga kutamani kuona watu wenu wamekombolewa. Anakuweka desire. And then the Bible says, the desires of the righteous shall be granted. Tamanio la mwenye haki atapata, utapata unachotamani kama utakaa ndani ya Mungu. Just insist, be in God. Yaani wewe tukaa ndani ya Yesu. Sema amen. Sema Bwana Yesu, ninakuhitaji kwa jina la Yesu. Family bondage is rarely an accident. Most family limitations begin when one person opens a door through disobedience, covenant breaking, disobedience, idolatry, injustice, or rebellion against God. Likewise, family freedom does not start with the whole family agreeing. It often begins when one person rises in obedience and alignment with God. You just align yourself with God. Wacha nikwambie, wakati mwingine mtu anapookoka, some of us, we endured a lot of resistance and rejection. Unapokea kukataliwa kwa hali ya juu, and especially wakati ambapo boma yenu imejengwa juu ya msingi wa number one, wrong beliefs, and number two, demonic altars or satanic altars. Watakuinulia resistance, watakuinulia vizuizi, watapambana wewe ndio wakufunje moyo.
Ili usiweze kuendelea. So wataweka vizuizi ili waone umevunjika moyo, waone umewacha. Ndio mtu anaitwa Nehemia anasema, ndipo nikagundua ya kwamba wanataka tufifie imani yetu, tuache kujenga kazi ama tuache kuendelea na kazi ya Bwana. Lakini wakasema tutachukua upanga, tutatia mikono yetu nguvu, and we will keep on moving until we accomplish our mission. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu ambao unapitianga resistance. Unapata ya kwamba kizuizi kile ambacho uko nacho kikubwa hata si shetani, ni watu wale wako hapo wanatumiwa na shetani. Hata ukicheza wanasema huyu mtu anaabudu mapepo, huyu mtu hatumuoni vizuri, hiyo makanisa ameingia hatumuelewi, na wanaleta resistance mbaya. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Just as Adam's disobedience opened the door for sin and death to entire humanity, Christ's obedience opened the door for righteousness and life to enter. Therefore, in the same pattern, a family can be enslaved through one person's error, and a family can be liberated through one person's obedience. Biblia imesema kwenye kitabu hicho cha Romans chapter 5 verse 12, wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, verses 19. For as by one man's disobedience many were made sinners, so by the obedience of one shall many be made righteous. That is why nimesema ya kwamba ni vyema wewe kama mtu uliookoka uamue kusimama kikamilifu. Maana ukiwa ule mtu ambao unasimama kwa sababu ni kuzuri na kukiharibika unaanguka, nataka nikuambie kwamba your family will never go free. If your family has to go free, you must decide kama mbaya mbaya, useme ya kwamba katika jina la Yesu uwe kama Esther. Biblia inasema Esther alisema nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Ataenda kinyume cha sheria. Kuna wakati mwingine unapatanga ya kwamba kwenu kuna matambiko. Wakati nilipookoka kwetu walikuwa wanaletaga waganga. Na siku moja nikaenda nikaambia mama yangu, mimi sitatibiwa kwa maana nimeokoka. Yesu ni mkuu kuliko mapepo na kuliko waganga. Na nikamwambia kutoka leo hapa pasikanyange. Hata sijui kwa nini nilitumia hiyo nguvu, nikasema hapa pasikanyange mganga. Na kama kuna mganga atawahi kanyanga hapa, chenye kitamupata asiulize mtu. Nikamwambia kabisa, huyu atakapo kanyanga hapa, hey, hatatoka akiwa hai. Na wacha nikwambie, nikiwa Nairobi wakaleta wameficha. Wakati alifika kabla hajatibu hiyo mboma, mkojo ikafunga. Akachukuliwa akaletwa Thika hospitali, akaaga. Vitu zake zile alikuwa ameleta zilirudishwa kwao. Sema washindwe. Sema washindwe. Yeah. Maana alikuwa amejulikana ya kwamba ameenda. Unajua waganga huko wanakujanga usiku, wanakuja kutibu usiku. Na mimi sikukuwa, ni maneno niliweka katika ulimwengu wa roho. Maneno yako na nguvu. Sema amen. Ongea na confidence. Ongea ukiwa na uhakika. Ongea ukiwa na imani. Na kutoka siku hiyo nakwambia, mama yangu alienda kuwa na Mungu kabla hajaleta mganga tena, na akaokoka. Baadaye akaanza kuniita mtumishi wa Mungu. Akiwa na shida ananipigia simu, ananiambia niombee, na anatoa sadaka. Mama yangu. Sema amen.
Sema amen. So inataka mtu ambaye una ukakamavu wa aina fulani. You cannot just be like, wao wanataka kukua mzuri kwa kila mtu. You will never be good. Hata ukikuwa mzuri bado utakuwa mbaya. Kuna watu watakupangia maovu. Kuna watu watakupangia mabaya. So ni lazima uelewe ya kwamba family bondage starts with one person. And family freedom also starts with one person. Na ndipo nataka nikuombee Mungu akusaidie uelewe ile mission ambaye Mungu amekuitia na upate kuiperform vizuri jinsi inatakikana. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. So kila familia ina madhabahu mazuri au madhabahu ya shetani. Kama haina madhabahu ya Mungu, kama haina madhabahu ya Mungu, ina madhabahu ya shetani. Haiwezi ikakuwa hapo katikati. Na ndio unaona Joshua, in the book of Joshua chapter 24, Biblia inasema amueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu aliyewatoa katika nyumba ya utumwa au ni miungu ya mababa zenu. Kwa hiyo elewa, hapo hakuna neutral. Hauwezi ukakosa madhabahu. Ni lazima utakuwa na madhabahu, either madhabahu ya Mungu au madhabahu ya mapepo. And so every family iko na either a godly family ama iko na madhabahu mabaya. So what am I saying? Wakati wote ambapo maisha yako unaona yanaendelea vizuri, lazima pawe na madhabahu yanayokunenea. Maana madhabahu yana sauti. Madhabahu yana sauti. Na madhabahu ya Mungu yananena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu ndiyo madhabahu yetu. Maana pahali ambapo Kristo Yesu aliwekwa msalabani, hapo ndipo palijengeka madhabahu ya Kalvari. Ni madhabahu yanaonena baraka. Biblia inasema ametubariki na baraka zote katika roho. Praise the Lord. Praise the Lord. Yaani zile baraka ambao Kristo Yesu alizibeba. Maandiko yanasema ijapokuwa alikuwa tajiri, alifanyika maskini ili kupitia umaskini wake tupate kuwa matajiri. That is why nilisema ya kwamba kukula vizuri si tafadhali, kuvaa vizuri si tafadhali, kuishi maisha mazuri si tafadhali. That is our new dimension of life. Hata kama uliokoka na mambo ni magumu na ni mabaya, we must believe God for a total freedom. Sema amen. Lazima uamini Mungu for a total freedom from every power, from every demonic power. Ongea kwa nguvu, sema Mungu atanikomboa kwa jina la Yesu Kristo. When an evil altar is raised, generations suffer. When a godly altar is raised, generations rise. Exodus chapter 20 verses 5 to 6 inasema, visiting the iniquity of the fathers upon the children and showing mercy unto thousands. So wakati ambapo madhabahu ya Mungu yameinuliwa kwa boma, familia zinainuka. Yes, mwangaza unaikuja. Lakini mahali ambapo madhabahu ya giza yameinuliwa, giza itatawala, uganga unatawala, watu wanakuwa hauwezi ukajielewa vile unaendelea, yani mambo yako tu yanakuwa mabaya mabaya. I was looking into the history of a family ambaye mzee mwenye hiyo boma alijulikana alikuwa na majini. Akakuwa na magorofa mengi, akakuwa na vitu vingi. Na wakati ule mzee alikufa, gari yake ikajaa manyoka. Yeye mwenyewe vile alipokufa tu hivi, vile wale maggots, yani alikufa tu wakati alikata roho, maggots zikatoka from all over mwili wake. Yani alioza instant. Alioza instant. Hata kwani alipelekwa mochari, mzee alifungwa na blanketi. Kaburi ilichimbwa na akafungwa na blanketi, akabingirishwa mpaka kwenye kaburi na akafunikwa kwa sababu ashikiki. Alikufa na kuoza instant. Maggot zikatoka all over. Gari yake ikajaa manyoka, maploti zake zote zikajaa manyoka. Hata kuna moja hapa nimeona iko hapa somewhere. Eh? Wewe uende ugugu uone kuna ploti ya Ikaliki. Haiko hapa Kahawa West. Na sasa kusema iko wapi sana. Najua watu ni wengine. Sema wewe unasema niko na majini, kuja unionyeshe. Lakini haikaliki. Wateja wakiingia ghorofa mzima wanapigwa na vitu hawajui. Yaani hiyo ghorofa ikaliki. Na mimi ndio nimesema ya kwamba kama ni kupata mali, pata ndani ya Yesu. Pata ndani ya Mungu. Ngoja na hiyo ya watu nyingi unaiona. Hati mtu ako nazo magorofa Mungu anaweza kukupatia. Hakuna kitu Mungu hawezi. Bora weka bidii kwa kazi yako, heshimu Mungu na mali yako. Ni hivyo tu. Na wewe heshimu Mungu na hata muda wako. Praise the Lord. Sasa huyo alizikwa magorofa zake mpaka leo, until now haziingiliki, zimekuwa msitu na ni manyoka tu. Kuna mwingine alikuwa na shamba kule maeneo ya Kitui na mwingine kule maeneo ya Murang'a. Wakati alipokufa ikawa shamba lake lilikuwa limejaa matunda. Watoto wake wamekufa wote, wakaza mwana wamekufa, pamebaki katoto kamoja kamjukuu. Kakaenda kakaambia ango, situuze hii shamba. Ango alienda kuitafutia mtu auze. Unaona, ukiingia kwa shamba unataka kuchukua kutoa maembe, maembe inaozea hapo, maavocado zinaozea hapo. Ukienda kushika hivi unapata umeshika nyoka. Mtu analetwa hapo akuja kununua, ukistep tu ukiingia kwa fence yake, manyoka ndio hizi kila mahali. Unaona manyoka everywhere. Mtu anakimbia anatoka. Ukikanyanga nje nyoka hauzioni. Wachana na mali ya mapepo. We kula yako ile ndogo Mungu amekupatia. Praise the Lord. Alafu nasikia mtu akisema sasa maisha marefu ya nini nikiteseka? My friend, utateseka kupita kawaida. Mashetani hizo zitalala na wewe, zitakufanyia vituko. Hakuna kitu utaamini. Praise the Lord. Unajua siku moja mwanamke ambao ameolewa na tajiri fulani, ako na kampuni kubwa sana ya hizi funeral services. Na ni mtu ametamba, ameingia kwa masoko karibu kila soko. Ukienda Mombasa unampata, ukienda wapi, ukienda Eldoret, everywhere, Ukambani hii yote, Nairobi hii imevuma. Mwanamke alikuja ameendesha gari yake ya V8. Akaniambia nataka tu niombee tu, mimi nataka kuhama, mimi nataka ku divorce completely my husband. Nikamuuliza shida iko wapi? Akasema zile mavitu zinanilalisha. Ai. Ninajaribu kuambia mzee, mzee ashikilii. Ananiambia wewe acha mando, wewe hiyo ni story tu. Unataka kuniframe ya kwamba mimi niko na mavitu. Sasa unajua wewe unajua ukimwangalia akiendesha hiyo gari kwa barabara, unasema huyu mwanamke ana raha sana.
Mzee wangu hakuna kitu hapa, bure kabisa, suruali ya mtu. Lakini huyu na yeye kwake akulaliki. Na ni kutoka, anataka kutoka. Mimi nataka niseme ya kwamba familia, watu waombe pamoja. Wewe ukiwa una mzee wako, ombeni pamoja. Uko na mke wako, ombeni pamoja. Na muweke bidii. God will bless you. Mungu atawabariki tu. Praise the Lord. Mimi sijasema wote wako nazo, but I'm telling you the truth. Kuna wengi wako nazo waliweka covenant na uwezi ukatoka. Mapepo yanakuanga na vitisho mbaya sana. Jaribu utoke tu hivi tutakuua. Sasa unashindwa, sasa nitafanya nini? Uwezi kutoka, uwezi kupata amani. Pesa zenyewe ukijaribu kutoka zitaisha zote na wakuue. Sasa unashindwa utafanya nini? Afadhali yako kidogo kwa amani. Sema amen. Sema amen. Because una realize money is not everything. Kuna vitu pesa inakupatia, chakula mzuri, mavazi mzuri, lakini pesa huwa haileti amani, especially kama Mungu hayuko ndani ya nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Number 2, pesa inaweza nunulia wewe kitanda mzuri, lakini haiwezi kupa usingizi. You can't buy sleep. You can purchase a very good bed and a very palatial home, boma ambao ni ya kifahari, lakini hapo ndani, hey, majini yatacheza huko, yatakukanyanga mdomo, yatakufanyia vituko usiku. Wow, mchana unaona wandozi wengine wanakaanga tu ni kulala tu, amelala mchana kwa sababu usiku kwake hakukanyangiki. Mungu atusaidie. Praise the Lord. So kuna dalili za kuonyesha familia yako imebarikiwa na ya kwamba vizuizi vimeharibiwa. Na kizuizi cha kwanza, naposema kuna kizuizi cha kwanza, watu wanaanza kusoma, watu wanaanza kupata maofisi yenye influence. Unapata there is what I call political authority ama kings and leaders, viongozi wanaanza kuinuka. So kuna vitu vitatu. Number one, kuna political power ama political authority. Number two, kuna priestly. Panainuka wachungaji, watumishi wa Mungu katika ile boma. And then number three, panainuka wafanyibiashara ama watu ambao wamepenya kifedha. And then number four, amani ya Mungu na afya nzuri. Because baada ya kupata pesa na mamlaka, utarealize ya kwamba you need good health. Unahitaji afya nzuri. Utarealize ya kwamba pia unahitaji kuwa na amani. Unatakiwa uwe na amani na kuwe na afya nzuri. Mungu akupatie zote katika jina la Yesu. Praise the Lord. So ukiangalia katika nyumba ya mtu anaitwa Yakobo, wakati Mungu alibariki Yakobo, Yakobo alikuwa ni mtu ambaye ana matatizo mengi sana. Anaandikwa kwa mjomba yake, anakuwa mtu wa kuonewa, mshahara haulipwi. Akaanza akakusanya kusanya utajiri wake kidogo, na yule mkubwa yake, ango yake naye akainuka, akaanza kumwangalia na macho mabaya, akapanga kumuua. Wakati alipanga kumuua, Mungu anamtokea usiku na anamwambia, usiambie Yakobo neno lolote mbaya au jema. Namba 2, usinguze maisha yake, kama sivyo nitakuua. Na ndipo Yakobo anasema, kama si Mungu wa baba yangu Ibrahimu na hofu ya Isaka, ungenituma mikono mitupu. Lakini Mungu wa baba yangu Ibrahimu na hofu ya Isaka alikukemea usiku na akakwambia, usimwambie Yakobo neno lolote nzuri au baya, wala usiguze maisha yake. So unaona ya kwamba Yakobo alipobarikiwa na Mungu alipata watoto. Number 1, tunaona kuna mtoto wake anaitwa Juda. Yuda akawa He began to, akaanza kuzaa watoto wa kifalme. All kings were coming from the house of Judah. Mungu akampatia anointing na neema ya kuinua viongozi. Unajua kuna boma iko hapa haijawahi pata kiongozi hata ya chama ya mazishi. Yaani ukasemekana sasa huyu ndio ana make decision kwa hii chama. Kuna boma iko hapa na mimi sitaki kukuaibisha kwa sababu najua nikisema tuinue mkono wenye yaani hujui, hakujai toka mwalimu, hakujai toka mzee wa kijiji, yaani hakujai toka mtu yeyote, hata mzee wa mtaa. Si upige wewe kwenu, upige tu hivi uulize nani kwetu aliwahi kuwa mzee wa kijiji. Kuna watu hapa hako hapa hata hivi hujawahi inuliwa hata kwa klasi ukakuwa prefect. Yes. Hujawahi inuliwa hata kuinua mzee wa kijiji. Hakujawahi toka chief, hakujawahi toka mwalimu. Yaani ukiangalia hiyo mboma ya babu yako yote, hey, na unapata kama kale kaliwahi inuka ni kale kalikujanga na mama. Yaani unapata ni mtu si wa hiyo ukoo yenu. Huyu ni wa damu mwingine. Lakini wale wa hiyo ukoo yote ni watu wa damu useless. Watu bure kabisa. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Yaani ukiangalia hii unaambiwa huyu, unaona huyu ango yako ambao ni chief, na ndio unaona asaidii watu kwa hiyo mboma na anawachukia kabisa. Kwa sababu sasa unaangalia unaambiwa huyu ango chief, unajua yeye alikuja na baba yake na mama yake, ama ni mtoto wa nje. Yaani una realize ya kwamba huyu mtu, unaangalia unapata ya kwamba hawa watu wanazaanga watu ambao hakuna, ni kama unajua anaonanga rais wakati mwingine anasema ya kwamba mpango hawana, sera hawana, hata akili. Unapata boma mzima kabisa. Si kusema akili hawana, lakini unaangalia unapata akili yao iko chini sana. Hata kufikiria kuanza kwa biashara is a problem. Wanaangaliaga wanaona kila kitu impossibility after impossibility. It is my prayer, Mungu atakomboa nyumba yako. Sema Mungu atakomboa nyumba yangu. Sema Mungu atakomboa nyumba yangu katika jina la Yesu Kristo. When a family limitation is broken, God begins to raise leaders, rulers, decision makers, and people with influence in governance. Political authority represents dominion, gates, and leadership over territories. So unaona ya kwamba in the book of Genesis chapter 49 verses 10, the scepter shall not depart from Judah. Yani Judah atazaa watu wa kifahari, watu ambao ni viongozi. Huyo ni mtu ambao yeye kazi yake, katoto kokote katazaliwa pale, utapata ya kwamba ni katoto ka kufanikiwa. That is why utaona ya kwamba wale watu hawakutumia njia za mikato na wakainuka, unapatanga ya kwamba kwao hakukosi watu kwa faida. Unapatanga ya kwamba baba yao alikuwa kitu fulani kwa ukoo, ama kwa inji, unapata tu bado huyo mtu kuna mtoto yake anakuja kuinuka. Sasa tunafikanga mahali tunaanza kusema ai, kwani watu wote tu wanatokanga kwao? Kwani viongozi tu ni wa hapo? Ni kitu, unajua ni anointing, ni kitu fulani huwa mnafunja mipaka fulani. Na wale wanatumianga nguvu za giza kuingia hizo maofisi wanatokanga na aibu na fedhea ya milele. Baada ya kutoka, jina lao linapotea. Lakini wale ambaye Mungu ameinua, they get those political seats or leadership positions and then they dominate. Unapata kwamba hiyo mboma ni ya viongozi baada ya viongozi. Praise the Lord. Lakini wale waliinuliwa bahati ama wakatumia njia ya corruption, unapatanga hiyo damu haiwezi pita kwa mtoto. Sasa unapata baba ni kweli alikuwa na jina kubwa, lakini hawa wengine wamekuwa tu bure. Unashindwa, si huko kulikuwa kwa kansela so and so, huko kulikuwa kwa MCA so and so, kulikuwa kwa MP so and so, lakini alipokufa hata manyumba zile alikuwa amejenga za kifahari zilibomoka. Kwa sababu wakaanza kujenga tunyumba tena twa nyasi, tumabati tudogo hivi twa round. Naona hivyo mtu anaanza kujenga tunyumba hivi, unashindwa, ai, na siku kulikuwa kwa mheshimiwa. Kwa sababu hiyo kitu ndio nasemanga ya kwamba siasa mtu anatakiwa abarikiwe katika madhabahu. If somebody wants to be in the place of influence in the leadership, unataka anointing. Ndio unaona throughout the Bible Mungu alikuwa anatumia nabii kuanoint viongozi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So unaona kutoka kwa Judah, David, Solomon mpaka Yesu mwenyewe alikuwa ni wa ukoo wa nyumba ya Yuda. That's why he is called the Lion of the tribe of Judah. Why? Kwa sababu ile mboma. Na ninataka Mungu atusaidie. Wiki hii ninataka tukue na maombi tu. Ile maombi ya siku 3 tu. Na tukatae damu mbaya yenye hainukangi mtu wa maana. Ili hata watoto wetu wanapokuwa wameenda shule waende wa succeed. Na kama kuna mahali ambapo hawaendi vizuri, Mungu awarekebishe. Hiyo damu mbaya itoke. Tuweke damu nzuri ambayo ni damu ya viongozi, damu ya uongozi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. That's why nimesema kuna mboma ambazo unapatanga ziko na watu wako na akili, wana shine kwa shule, lakini wacha wakuje sasa practical life, wana fail, wanaanguka kabisa, wanakuwa watu bure. Unapata mtu ambaye alisomea mashule za kifahari akihangaika, amebaki tu na jina, oh, najua nilisomea sijui nini, shule inaitwa nini, a national school. Lakini sasa national school hata umeshindwa na mtu alikuwa na hii, na wewe ulitoka hapo na yeye, sasa wewe una maana gani? Because the end of the day tunasoma ili angalau number one tuelewe jinsi ya communicate na watu, but number two tunasoma ili tujiendeleshe. Praise the Lord. So hatusomi tupate makaratasi unange ulisoma Alliance, ulisoma whatever school. No, unasoma ili kesho yako ikuwe better. Praise the Lord. So wakati ambapo mumeanza kuinua viongozi, when political authority rises in a family, the family stops being oppressed and starts influencing systems. Familia inaacha kuteswa na kuonewa, inaanza sasa kuwa na mamlaka na inatambulikana. Number two, the family begins to possess gates or control opportunities. Familia inapata iko na influence, inaanza kucontrol opportunities. Unapata ya kwamba kwa hiyo mboma, kama ni watu wako na akili, hakuna mtu maskini. Umaskini unaondoka. Kwa sababu gani? That power, because power comes with money. Ukisikia Bwana Humburu anasema tunataka power, hiyo power ikuji bure, ni ya kulinda kile umepata na kupata more. Sasa power bila kitu ni ya nini? Ndio mheshimiwa na unatembea mguu, una kitu. Unapatikana kwa kioski ukikula, mheshimiwa, hata watu watakuchapa makofi. Watakukalia, watakukanyanga. So number 3, the family name begins to carry weight. Jina la familia linaanza kuwa na uzito, linaacha kuwa jina la kawaida. The name of your family stops being a commoner's name.
Inakuwa ni jina ambalo lina uzito katika society. Na mimi naomba katika jina la Yesu. Unaona Biblia inasema kwenye kitabu cha Deuteronomy 28 verse 13, Biblia inasema utakuwa kichwa tu wala utakuwa mkia. Utakuwa juu tu wala utakuwa chini. So wakati ambapo Mungu amewapatia the political authority, not necessarily you become a politician, lakini una occupy an office of influence in the country. Maana tuko na watu wengi ambao si politicians, lakini jina lao likitajwa unawajua from every corner of this world or this, kama saa hizi hata unaona magari huku unaona imeandikwa Elon Musk. Eh? Ni mtajiri mkubwa kule China. Lakini hata magari unaona mtu anataka kujiassociate. Unaona hutaki kuandika jina lako la baba yako Mkamba, baba yako Mluya, hutaki kuandika hapo kwa gari. Unaona mtu anaandika Elon Musk. Eh? Mtu kwa nini unashindwa? Mbona usiandike wewe ni mtoto ya Shirandula? Bora wewe usiandike wewe baba yako anaitwa Matendechere. Bora wewe uandike hiyo, unataka kuandika majina ya Mchina hata hakujui. Tunaona watu kama akina Messi tunawajua, hujawahi wasalimia, unaonanga kwa screen. Unaona mtu amevaa nguo imeandikwa inaitwa nani? Messi. Kwa sababu gani? Ni watu ambao waliingia katika influence. Siku moja huyu jamaa, sijui ndio anaitwa Messi, siku moja alikuwa anakunywa kinywaji fulani katika screen. Akakunywa, akachukua kimoja akatupa. Alichukua kinywaji, one of the beverages, akatupa, na akachukua chupa ya maji akakunywa maji. Na kuambia hiyo kinywaji ilipoteza pesa in billions of money. Na hii ikainuka kwa sababu ni mtu amebarikiwa, ni mtu amepata in the office of influence. That is what I'm talking about. Yaani kitu chochote kinaitanishwa na wewe kinafanikiwa. Sio kukua wewe hata kaumbwa, hata ukifunga kaumbwa ni kale kaumbwa kamekonda mpaka unaweza hesabu mbafu. Sema 1 2. Unajua hata ukitaka kujua mboma vile ilivyo, ukifika tu kwa mboma hivi unaangalianga kaumbwa kale kanakuja kumbwekea. Kana kakirudi nyuma hivi na kameweka mkia hapa. Unajua hiyo mboma imefinyika. Lakini kuna mboma hata umbwa yenyewe unasikia ikimbweka mpaka unasikia matumbo yako ina vibrate. Unajua hii mboma lazima ina kitu. Huyo umbwa hawezi kukaa hapo kwako akulange mafi ya watu. Huyo hawezi. Huyo anaguruma hivi, unasema we, huyu akinishika. Lakini yako unaweza unaona kanambweka na unakuja na kamerudisha mkono, ni kurudi kanarudi mpaka kwa kitchen ndani. Kanambwekea hapo chini nyuma ya mlango hivi, wewe. Naona hii mboma imezidiwa kabisa. So what am I saying? We need God to establish us. Mungu atuinue katika jina la Yesu Kristo. Proverbs 22 verse 29 inasema you shall stand before kings. Unajua Biblia inasema, je, wamuona mtu mwenye bidii kwa kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme. Na ninakuombea chochote unafanya kifanikiwe, usimame mbele ya watu wakubwa katika jina la Yesu. Praise the Lord. Sema nitainuka. Sema nitainuka katika jina la Yesu. A family that is free will not only survive, it will lead. Bondages makes families servants. Freedom produces rulers. So wakati ambapo mmefungwa, watu wa familia wanakuwa wafanyakazi, watumishi wa wengine.
Lakini ukifunguliwa mnafanyika viongozi. Sema amen. Mnafanyika watawala. Nasema utatawala. Unajua Biblia inasema kuna ukoo mmoja Mungu alisema hawa watakuwa watu wa kuchotea watu maji na kuwafunjia kuni. Kuna watu familia yao iko na hiyo laana ya kuchotea watu maji. Mtu akikosa maji anapiga simu fulani. Mimi nasema inaweza kuwa ni kazi mzuri katika mwanzo, lakini unafaa pia ufike mahali uiachie wengine uende kiwango cha juu. Eh? Sema amen. Maana we grow from glory to glory. Tunatoka utukufu hadi utukufu, toka nguvu hadi nguvu. Uwezo ukawa wewe ndio mtu wa kuchotea watu maji na kuwakatia kuni, kuwapasulia kuni na kuchoma kichwa ya mbuzi. Yaani zile kazi ziko na kazi na aibu. Na unajua hawa watu wengi, angalia hawa watu wanafanyanga hizo kazi. Mara nyingi unapatanga huyo mtu kuna kiwango tu ainukangi. Kuna kasako fulani unapatanga huyo mtu hata akifanya nini apitangi hiyo kiwango. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wewe angalia wale watu ulipata mzee ndio analimianga watu vibarua kule ushago. Mtu akitaka kuchimbiwa choo ni yeye anaitwa. Mtu akitaka kuchimbiwa msingi ndio anaitwa. Mtu akitaka mtu wa mkono, mtu wa kutoa mangunia kwa lori ndio anaitwa. Huyo mtu kuna kiwango hapitangi. Kwa sababu hiyo si kazi iko consistent. Choo hatuchimbi kila siku, misingi hatuchimbi kila siku, mangunia haitolii kwa lori kila siku. Yaani unapatanga huyo mtu leo ako kwa mangunia, kesho ako kwa msingi, kesho kutwa ako kwa nini? Anachota maji, kesho ameitwa kuchimba kufanya kibarua. Yaani unapata huyo mtu katika life yake there is a stability ambao hafikangi. Mungu atubariki. Ninasema Mungu atubariki. Praise the Lord. Kwa hivyo bondage, kifungo kinakufanya kuwa mtumishi wa watu wengine. Lakini unapofunguliwa unaingia kiwango kingine cha uongozi. You begin to lead people. It might start small, but eventually unakuwa mtu wa maana. Sema amen. Sema amen. Hebu inua mikono yako, nataka tu uombe dakika moja mbili. Kadina falofa kadina mashala bababa. Hebu nataka tu mwambie Mungu kama kuna dhambi ilileta matatizo haya katika nyumba yetu, tukawa hatuwezi inua hata kiongozi mdogo. Bwana, ninaomba msamaha katika jina la Yesu. Tubu tu kwa sababu ya familia yenu. Tubu kwa sababu ya familia yenu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, tusamee, tusamee kwa sababu ya dhambi ya kifamilia katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of the Lord. Kama kuna mahali pia ambapo tulikuudhi, ambapo tulikuasi Bwana, ninaomba msamaha wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kadaraba katalava halobauza rabu shalabagadaba rika palagabalababa rakolobobo zezina manabada riepakalabalakatalala rinda la baba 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 rokotolo baba baba rakota tata tata rikatala baba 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 rababa shada baba baba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, kadorobo shalala baba baba rakunda la baba baba rakadala la baba. Mwambie Bwana, nipe neema ya kukutii katika jina la Yesu. In the mighty name of the Lord, give me grace to obey you, Lord. Give me grace to obey your word, my Father, in the mighty name of the Lord. Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kutii neno lako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Father, raise kings, leaders and men of influence from my family in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. We refuse to fail in the name of Jesus. Sema nakataa kuinua failures kwa nyumba yetu. Baba, ninaomba mafuta yako yawe juu yangu na yanichague niwe baraka Niwe mwanzilishi wa baraka kwa nyumba yetu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, watu wako wamesikia neno lako, nami naomba mkono wako uwe juu yao, na kwa jina la Yesu inua viongozi, na kwa jina la Yesu inua watawala, inua watawala mahali ambapo kuna damu ya failure, kwa jina la Yesu Bwana inua watawala, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Hebu pigia Yesu makofi mazuri.